Yes, Lord. Mungu awabariki sana watu wa kusifu na kuabudu. Ambao mpo nyuma, kisha unasogea kiti cha mbele yako. Yes. Kisha unasogea kiti cha mbele yako, madirisha upande huu yafungwe. Tuanze kusikiliza maneno ya Mungu.
Yesu asifiwe. Haleluya. Mnaendeleaje? Habari za tokea Alhamisi wiki iliyopita? Okay, namshukuru Mungu kwamba tumerudi salama kutoka AGM Morogoro. Mkono wa Mungu umekuwa pamoja nasi sana. Haleluya. Yeah. Tuliondoka siku ya Jumamosi, lakini Ijumaa ilikuwa ni siku ya mapokezi, tukawa tunapokea na CASFETA wa Mbeya. Kwa tukaondoka tukaenda Morogoro na mambo yote yameenda vizuri. Najua mlikuwa mnatuombea. Mungu awabariki sana sana sana. Kwa wengine ambao mmetoa michango yenu kwa ajili ya kukamilisha masuala ya AGM, Mungu awabariki pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kitu kingine, siku ya kesho kutwa, no, siku ya kesho ambayo ni Ijumaa, kuna ibada ya moyo wa ibada ambayo ameandaa mtumishi wa Mungu Paul Mwangosi. Itafanyika pale viwanja vya Otu, viwanja vya Otu Kabwe kama unavifahamu, kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Itakuwa ni ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu. Wameniomba niwatangazie, kwa hiyo nami nimekutangazia, ukipata nafasi ya kwenda uweze kufika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kitu kingine ambacho nataka nikuhamasishe wewe ambao umefika katika siku ya leo, siku ya kwanza ya semina, usitamani kukosa siku yoyote. Kama leo umefika, jitahidi siku zingine zilizobakia ufike pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu ambaye hajafika, unamhamasisha afike, sababu Mungu anajifunua kila siku kwa upya. Sawa jamani?
Amen.
Ya, Mungu anajifunua kila siku kwa upya. Na nikikwambia omba, ninamaanisha omba. Kwa usitamani nguvu za Mungu zikupite katika hii siku. Unajua siku 4 kwa kutamka zinaonekana ni nyingi, lakini tukishaanza hapa, Yeremia huku unaletea Isaya 61. Tukishaanza hapa sasa hivi tunamaliza. Unajua kuongea kuhusu Roho Mtakatifu, hata tukisema tukae mwezi mzima tunazungumza kuhusu Roho Mtakatifu bado haziwezi katosha, sababu Roho Mtakatifu ni mkubwa, ni mtendaji kazi mkuu wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ana upana wake, ni mkubwa sana, hatuwezi tukammaliza wanadamu. Hata hivyo tunaongea kiasi tu ambacho tunajua au ambacho Mungu ametufunulia, ndicho ambacho tunakiongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna baadhi ambao wameshapata kitabu cha Mimi na Roho Mtakatifu na wengine wameshamaliza kukisoma. Mungu awabariki sana. Kwa ambaye haujapata vitabu bado vipo, nitamwachia Steve au Mwakasege. Mwakasege yuko wapi? Okay. Ya, nitamwachia Steve, vitakuwepo vitabu, ni shilingi 6,000 kila kitabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mwaka uliopita wa kimasomo tulizungumza kuhusu Roho Mtakatifu, tukafundishana baadhi ya mambo yanayohusu Roho Mtakatifu na vingine vipo humu. Lakini katika semina hii kama kuna vitu ambavyo nitaongea kuhusu Roho Mtakatifu, actually hii ni basic tu ya Roho Mtakatifu. Ni kama 10% ya vitu ambavyo nitaongea ndani ya siku 4 vitakuwa vipo humu. Asilimia zingine zote zilizobaki ni mpya. Kwa hiyo sio kusema cha anafundisha kuhusu Roho Mtakatifu nishamaliza kusoma kitabu cha Roho Mtakatifu. Kila kitu anachokifundisha kipo humo. No. Vitu vingi ambavyo nitaviongea ni vipya. Jitahidi kama unacho kitabu kisome, kama hauna jitahidi ukipate, lakini kuwa makini kusikiliza sana neno la Mungu ambalo tunakwenda kufundishana ndani ya hizi siku 4. Haleluya.
Amen.
Na shauku yangu kubwa ni kila mmoja awe na kiu ya kutembea na Roho Mtakatifu binafsi. Sio Roho Mtakatifu wa fellowship, sio Roho Mtakatifu wa familia, sio Roho Mtakatifu wa mchungaji wako. Sababu kuna watu wanasema mimi na mchungaji wangu, yani nikishamuona tu yeye basi yani na Mungu ndo ameniingia tumboni. Au nikishamuona tu Chair Malole amesimama pale akianza kuomba, mimi hata nikikaa kimya ananiombea. Wewe, hiyo tabia ikome kuanzia leo. Tunaelewana eh?
Amen.
Kila mmoja awe na shauku kubwa ya kutembea katika viwango vipya vya Roho Mtakatifu, na inawezekana kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hasa katika hizi siku za mwisho ambazo tunaishi, ni muhimu sana kila kijana kutembea na nguvu za Mungu binafsi, sio za kumtegemea mtu mwingine. Kwa hiyo ndani ya hizi siku nne, hakikisha kwamba kila siku Mungu amesema na wewe kitu kipya, na unapotoka humu ndani unasikia kuna kitu kipya ambacho kinatembea ndani yako. Haleluya.
Amen.
Siku ya Jumamosi nitahubiri kidogo, alafu tutaingia katika maombi ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Na kila mtu utaomba, na naamini kwamba patakuwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu wa tofauti sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa leo tunaanza dozi, kesho tunaendeleza, kesho kutwa tunamalizia. Leo si Jumatano? Aha. Okay. Isaya sura 61 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga. Unatumia Biblia gani? Tumia Swahili Union Version. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Anton, nyimbo za tenzi. Haleluya.
Amen.
Nimeshindwa kuweka title maalum katika hizi siku nne kwamba tuwafundishana na Roho Mtakatifu, yani what is the title? So the title of this seminar is Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu. Lakini sasa tutakuwa tunazungumza vipengele tofauti tofauti kadri siku zinavyoenda. Haleluya.
Amen.
Tutakuwa tunazungumza kipengele kimoja baada ya kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo nataka nianze kukupa utangulizi mdogo wa Roho Mtakatifu, alafu nitazungumza uhusiano wa Roho Mtakatifu na utu wetu wa ndani. Leo nitazungumza kidogo na kesho tutaendelea tena katika hii topiki ya uhusiano wa Roho Mtakatifu na utu wetu wa ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nataka ufahamu kwamba asili ya mambo yote huwa ni rohoni. Kila kitu ambacho unakiona kinafanyika katika mwili hakianzii katika mwili. Mambo yote ambayo yanatokea duniani huwa yanatokea kwanza katika ulimwengu wa roho. Kitu chochote kile kabla hakijawa kitu katika ulimwengu wa mwili kilikuwa kitu katika ulimwengu wa roho. Na wewe mtu, kabla hujawa mtu katika ulimwengu wa mwili, ulikuwa mtu katika ulimwengu wa roho. Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale wanyama wa porini, samaki wa baharini na kila kitu. Akawa amemaliza mfumo mzima wa uumbaji katika Mwanzo 1:26. Na pale alikuwa amemuumba mtu katika hali ya roho. Alikuwa ameiumba sehemu ya mwanadamu ambayo inaitwa roho. Halafu sura ya pili, Bwana Mungu akachukua mavumbi ya ardhi, akaanza kufinyanga finyanga, akamtengeneza mtu, akamwekea mwili. Alafu mstari wa 7 akapulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai. Lakini kabla ya kuwa mwili ambao umetengenezwa na madongo, matope, kabla hujawa nafsi ambayo Mungu alikupulizia pumzi puani mwako, ulikuwepo kwanza katika ulimwengu wa roho, na alikupa utawala katika ulimwengu wa roho. Kabla Mungu hajatengeneza kitu chochote kile, alikuwa na picha ya kila kitu ambacho anakwenda kukitengeneza. Kwa hiyo asili ya mambo yote ambayo unayaona duniani, ambayo utayaona kesho au kesho kutwa, ambayo utayaona katika maisha yako ya miaka 7 ijayo, miaka 8 ijayo, miaka 10 ijayo, ipo rohoni. Kwa hiyo ukiweza kutembea vizuri rohoni, kuna namna ambavyo utafanikiwa au hautafanikiwa. Punguza sauti. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Roho Mtakatifu ameonyeshwa mara kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Kabla Mungu hajaanza kuumba kitu chochote, maandiko yananiambia kwamba Roho wa Mungu alikuwepo sehemu ametulia, ili kuweza kumruhusu Mungu afanye taratibu zote za uumbaji. Tunajua kwamba Mungu amegawanyika katika sehemu kuu tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na watu wengi wanadhania kwamba Mungu Baba ndiye mkubwa, alafu anafuata Mungu Mwana kwamba amepungua kidogo, alafu Roho Mtakatifu ndo kadogo katika ufalme wa Mungu, lakini sio hivyo. Tunaita utatu wa tatu. Roho Mtakatifu ni nafasi ya tatu ya Mungu, Lakini sio kwamba ndo mdogo, kwamba wewe umezaliwa mtu wa tatu nyumbani basi mkubwa wako yupo wengine wawili juu. Hapana. Roho Mtakatifu anaonyeshwa kama nafsi ya tatu ya Mungu, sababu kudhihirika na kujifunua katika nafasi ya uungu ambayo inaitwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni ya mwisho, tofauti na nafasi zingine mbili. Narudia tena, Roho Mtakatifu anaonekana kama nafasi ya mwisho, nafasi ya tatu ya utendaji kazi wa Mungu, na ndivyo ilivyo. Lakini sio kwa sababu kwamba yeye ni mdogo, kwamba hana nguvu, ila kwa sababu udhihirisho wake, utendaji kazi wake tumekuja kuuona kama watatu. Upo utendaji kazi wa Mungu Baba ambao kibiblia ni utendaji kazi ambao ulichukua nafasi kubwa, unajionyesha ukiwa peke yake, unajitegemea sana. Alafu baadaye Mungu Baba akaanza kuonekana kama vile amepotea. Ukaja ukaingia utendaji kazi wa Mungu Mwana, yani Yesu Kristo. Alafu baadaye Yesu Kristo alipoondoka akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana sura 16 ya kwamba mimi ninaondoka, lakini nitawapatia msaidizi wa kufanana na mimi, atakayefanya kila kitu, atakayewafundisha na kuweka katika kweli yote, huyo atakuwa nanyi daima. Kwa hiyo katika nyakati nyingi za Agano la Kale Mungu alijifunua katika nafasi ya Mungu Baba, Mungu ambaye zamani, ukisoma Ibrania sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4, Mungu ambaye zamani zile za mitume na manabii alisema nao moja kwa moja, alijifunua katika nafasi ya Mungu Baba. Lakini anasema katika zama hizi akajifunua katika nafasi ya Yesu Kristo. Utagundua kwamba watumishi wengi wa Mungu, Mungu alikuwa anasema nao moja kwa moja. Mungu alikuwa anawapa assignment moja kwa moja. Mungu Baba akitaka kujifunua anajifunua kama Mungu Baba, au akitaka kujifunua kama Roho Mtakatifu. Biblia inanakili kabisa kwamba Roho wa Mungu akamshukia Daudi kwa nguvu tangu siku ile, na Roho wa Mungu akaja juu ya Samson kwa nguvu, naye akapata uwezo wa kwenda kuwapiga Wafilisti. Utaona akitaka kumgusa Roho Mtakatifu lazima aspecify, lazima aseme sasa tumeshifti kutoka utendaji kazi wa Mungu Baba tumeingia katika utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Lakini otherwise haiwezi kujieleza kama tumetoka katika utendaji kazi wa sehemu moja ya Mungu kwenda sehemu nyingine ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu amekuja kuonesha utendaji kazi wake sana baada ya Yesu Kristo kuwa ameondoka duniani. Alipoondoka Roho Mtakatifu na wale mitume walipopokea nguvu zake, walipopokea ile package ya Roho Mtakatifu, akaanza kujifunua kama nafasi ya Mungu inayotenda kazi kwa ukamilifu wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Kwa ambao mlikuwepo msimu uliopita, mwaka uliopita masomo, Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutakuwa na sadaka ya shukrani. Haleluya. Kesho tutakuwa na sadaka ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya wa masomo ambao tumeingia, ambao tumeelewana, tupigiane mikono. Najua kuna watu wachache ambao mlimshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka wa masomo ambao umepita, watu wachache. Na wengi wetu hatujamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya wa masomo ambao tumeingia. Kwa kesho tutamshukuru Mungu hapa dakika za mwanzoni kwa ajili ya mwaka mpya wa masomo ambao tumeingia. Kumshukuru Mungu ni kuambia Mungu tunaamini umetutangulia na unatufanikisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haleluya. Kwa kesho tutakuwa na ibada ya shukrani hapa. Okay. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 4 anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi anipa uhai. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi anipa uhai. Huyo ni Daudi, huyo ni Ayubu akiwa katika ufunuo katika kile kipindi cha mateso yake. Huko unaletea Ayubu 26:13. Hasa kwamba mimi hapa nilipo, pamoja na kwamba napita katika haya mazingira, lakini nimeumbwa kwa mfano wa Roho Mungu. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi yake inanipa uhai. Anaendelea kututhibitishia kwamba tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, Roho Mtakatifu. Anasema hiyo 26:13 Ayubu anasema hizo mbingu hupangwa kwa roho wake. Mbingu zote zinapangwa kwa roho wake. Ningekuwa na nafasi zaidi ya kukuelezea. Anasema hizo mbingu hupangwa kwa roho wake, mkono wake umemchoma nyoka aendaye mbio. Hapo kuna vitu viwili ambavyo tunapata ufunuo hapo. Ningekuwa na nafasi kubwa sana kukueleza.
Ningekueleza Mungu Baba katika nafasi yake ya uumbaji anasimamaje, na Mungu Mwana katika nafasi yake ya uumbaji anasimamaje, na Mungu Roho Mtakatifu katika nafasi yake ya uumbaji anasimamaje. Lakini tuna vitu vingi sana vya kuongea kuhusu Roho Mtakatifu kiasi cha kwamba siwezi kuongea kila kitu. Haleluya. Lakini anasema kwamba kazi ya uumbaji ambayo ilifanyika kwa Roho Mtakatifu. Kwenye Ayubu hiyo 33:4 tumesema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi inanipa uhai, akiwa anasema kwamba mimi mwanadamu nimeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Roho Mtakatifu. Lakini ukija hapa 26:13 anasema sasa kuna kazi zingine ambazo Roho Mtakatifu alizifanya ukiachana na kazi kubwa ya uumbaji wa mtu. Anasema mbingu zinapambwa kwa Roho wake, zinatengenezwa, zinawekwa mahali zinapotakiwa kuwa kwa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa katika Biblia utaona Roho Mtakatifu ameonyeshwa katika sehemu kadha wa kadha au katika majina tofauti tofauti, kutokana na yamkini uelewa wa watu juu ya Roho Mtakatifu ni nani au uelewa wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ni nani. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 9 na 10 anajaribu kutuonesha kitu fulani hapa. Ukiunganisha mistari miwili hii, sasa katika mateso yao yote yeye aliteswa pamoja nao. Alafu sasa malaika wa uso wake akawaokoa. Malaika wa uso wake akawaokoa, kwa mapenzi yake na kwa huruma zake akawakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Mstari wa 10 asema lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Lakini wakaasi wakamhuzunisha roho yake mtakatifu. Kwa hiyo akageukia akawa adui, akapigana nao. Lakini wakaasi wakamhuzunisha roho wake mtakatifu. Mstari wa 9 anasema katika mateso yao yote yeye naye aliteswa pamoja nao. Malaika wa uso wake, malaika wa uwepo wake, malaika wa uwepo wake akawaokoa. Anazungumza kwa habari za wana wa Israeli kipindi wanatoka katika nchi ya utumwa wa Misri, wanaenda katika nchi ambayo wameahidiwa na Mungu, nchi ya Kanaani. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikuwa anatembea nao, walikuwa wanatembea na nguzo ya moto wakati wa usiku, wanatembea na wingu wakati wa mchana, kumaanisha kwamba wanatembea na uwepo wa Mungu wakati wote, wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni, wakati wa usiku, wanatembea na nguvu za Mungu. Na walikuwa wakipita katika nyakati ngumu. Ndio maana Yakobo 4:5 inaambia kwamba hamjui ya kwamba Roho Mtakatifu anawatamani kiasi cha kuona wivu. Roho Mtakatifu huwa anatamani kutembea na mtu katika nyakati zake zote. Haijalishi unapita katika magonjwa, Roho Mtakatifu anatembea nawe katika magonjwa. Haijalishi unapita katika njaa, Roho Mtakatifu anatembea nawe katika njaa. Haijalishi unapita katika supplementary, Roho Mtakatifu anatembea na wewe katikati ya hiyo hiyo supplementary. Haleluya. Roho Mtakatifu hakuwaacha wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wanatupwa katika tanuru la moto, akaonekana mtu mwingine wa nne, mfano wa malaika, mfano wa mwana wa miungu. Ndiye alikuwa ni Roho Mtakatifu yule. Hawezi akakuacha unapopita katikati ya moto, hawezi akakuacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kitabu cha Isaya hicho kinasema kwamba malaika uso wake, the angel of his presence, akaokoa, ambaye ndiye Roho wake Mtakatifu. Angalia kwenye kitabu cha Kutoka sura 33, sura 32, wana wa Israeli walipokuwa wameasi kwa kutengeneza ile ndama na kuanza kuiabudu, Mungu akamwambia Musa kwamba mimi nitaondoka katikati yenu. Katika mstari wa 14 na 15 kitabu cha Kutoka sura 33, Mungu alimwambia Musa kwamba mimi nitaondoka katikati yenu, sitataka kutembea na nyie tena sababu mmeasi. Nitakachofanya, nitamtuma malaika atembee pamoja nanyi, nitaachia malaika atembee pamoja nanyi. Musa akaenda magotini kuomba, akamwambia Mungu, tunaomba uende pamoja nasi. Mungu, tunaomba utembee pamoja nasi. Sitaki kutembea na malaika. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia unaelewa kitu ambacho Mungu alimjibu. Mungu akamwambia kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupatia raha. Alafu Musa akamwambia Mungu akasema kwamba uso wako usipoenda pamoja nami usitutoe hapa. Akamwambia uso wako usipoenda pamoja nasi usituchukue hapa. Uso wako. Kumbuka nyuma walikuwa wanabishana Mungu na Musa. Musa anamwambia Mungu, sitaki kwenda na malaika sababu kuna viwango ambavyo malaika hawezi kunivusha nikitembea na malaika wa kawaida. Tunaenda pamoja eh? Unakumbuka maombi ya Daniel, kuna malaika yule aliyetumwa kupeleka majibu kwa Daniel akanaswa katika mbingu ya pili, si ndio eh? Akaja malaika mwingine ambaye ni mkubwa kuliko yeye siku ya 21 kuja kumsaidia yule malaika. Kwa kuna viwango ambavyo malaika huwa wananaswa katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Lakini sasa kuna namna ambavyo anaonekana kama ni mjumbe. Unaposema malaika, maana yake mjumbe, mwakilishi wa kitu fulani wa uso wa Mungu, anamaanisha Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya. Okay, tuanze sasa. Uhusiano wa Roho Mtakatifu na utu wetu wa ndani. Uhusiano wa Roho Mtakatifu na utu wetu wa ndani. Na leo nataka nizungumze kipengele kimoja tu. Kipengele kimoja tu kadri Mungu atakaponisaidia. Nimebakiza dakika 20 hapa, naomba Mungu anipe spidi. Kujidhihirisha kwa Roho Mtakatifu ndani ya muamini katika roho saba za Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 11. Kujidhihirisha kwa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya muamini katika roho saba za Mungu. Naomba Mungu akupe uelewa wa kutosha hapa, nisikuache kabisa. Haleluya.
Amen.
Mungu Baba, au tuseme Mungu, the package that is called God. The package that is called God is the spirit, ni roho. Mungu ni roho. Ni sana shina hivi ambalo limekaa Mungu. Ile roho ya Mungu tuichukulie kama shina. Alafu hiyo roho huwa ina matawi mengine ambayo yanachomoza pembeni. Tunaelewana watumishi wa Mungu, eh? Yeah. Sio kwamba we move away from the spirit of God. Sio kwamba tunatoka, sababu Roho Mtakatifu is the complete God. Ni Mungu kabisa. Ana uwezo wote, ana mamlaka yote, ni wa milele yote, ana sifa zote za Mungu. Sasa this package that is called God tuchukulie kama shina, alafu lina matawi mengine saba. Katika kitabu hiki cha Isaya sura 11 inazungumzia sehemu ya Mungu ambayo inaitwa Yesu Kristo, yani Mungu Baba. Anasema itatoka chipukizi katika shina la Yese, alafu anasema na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Tawi litatoka katika mizizi yake alafu itazaa matunda. Alafu anaanza kueleza vitu fulani ambavyo nataka twende pamoja katika siku ya leo. Mstari wa pili anasema vitu saba katika matunda haya ambayo tunayaona, ambayo yanatoka katika shina, katika chipukizi la Yese, katika Yesu Kristo kama sehemu mojawapo ya Mungu. Anasema na roho ya Bwana itakaa juu yake. Na roho ya Bwana itakaa juu yake, kitu cha kwanza. Roho ya Bwana itakaa juu yake, kitu cha kwanza. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu? Tunaenda pamoja. Roho ya Bwana itakaa juu yake, kitu cha kwanza. Roho ya hekima, kitu cha pili. Na ya ufahamu, kitu cha tatu. Roho ya shauri, kitu cha nne. Na uweza, kitu cha tano. Roho ya maarifa, kitu cha sita. Na roho ya kumcha Bwana, kitu cha saba. Vitu saba vinawekwa hapo, na ambavyo Mkristo kabisa ambaye anatamani kutembea katika nguvu za Mungu lazima ajifunze kuzisaka hizi nafasi saba za udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Ambao tunaelewana, nipungieni mkono. Oh. Katika nyakati za siku za mwisho, mtumishi wa Mungu hauwezi kushinda. Lazima shetani atakushinda mahali kama hujatembea na package kamili ya nguvu za Mungu. Yaani pakiwa kuna kitu ambacho kinapelea katika maisha yako, shetani na kuhakikishia kwamba atakushinda mahali tu. Utamwini hapa na hapo utapigwa bao. Kuna siku mtatoka draw utafurahi. Kuna siku utampiga 1-0 utafurahi. Kuna siku atakuchapa 3-0. Haleluya. Kabisa. Sasa viko vitu saba ambavyo vinazungumzwa hapo, roho saba za Mungu. Unakumbuka kipindi Yohana yuko katika kisiwa cha Patmo, akaona vinara saba, si ndio? Yule malaika akamwambia kwamba hivi unavyoviona ni roho saba za Mungu, ni roho saba za Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo pia sura ya kwanza mstari wa 4 inaelezwa kwamba ziko manifestation, udhihirikaji wa Mungu katika nafasi saba. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia au Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, zitokazo kwa roho saba walioko katika kiti cha enzi, mbele ya kiti cha enzi. Roho saba za Mungu ni tawi moja, lakini lina matawi mengine ambayo letea Yohana 3:34.
Letea Yohana 3:34 nikuelezee kitu hapa. Sababu kuna baadhi ya watu ambao wanazania kwamba Roho Mtakatifu tunapewa kwa kipimo, tunapewa Roho Mtakatifu kwa kiwango, kwamba wewe unapimiwa. Kuna watu ambao wamewahi kuagizwa mafuta na wazazi, kile kipindi bado hatununui mafuta ya kutosha, labda ndoo nini, unaambiwa enda mafuta ya 200, mafuta ya 500. Kuna watu ambao wamewahi kutumwa wanapima kwenye kale ka kibaba, mnakajua? Wanapima kuna kibaba cha 200, cha 100, anakupimia chwa. Chwa, na nyongeza, unawekewa kanyongeza kidogo. Hicho ni kipimo unapewa. Sasa Roho Mtakatifu anasema kwa kuwa yeye alitumwa na Mungu, huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu amtoi roho kwa kipimo. Amtoi roho kwa kipimo. Aliyekuwa anazungumziwa hapo ni Yesu Kristo mwenyewe. Hii kitabu cha Yohana sura ya 3 inaeleza kuanzia Yesu anakutana na Nicodemus, anaanza kuelezewa habari ya kuzaliwa mara pili, anaanza kuelezewa habari ya Musa kumuinua nyoka wa shaba jangwani, na anamueleza jinsi Yesu atakapokuja kuinuliwa msalabani na mambo mengine mengi mpaka kufa kwa Yesu. Alafu anakuja kusema kwamba huyo Yesu Kristo hamtoi roho kwa kipimo. Mungu Baba hakumtoa roho kwa kipimo katika maisha ya Yesu Kristo. Tunaenda pamoja. Jua Yesu alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa ni mwanadamu 100%, sawa eh? Kwa hiyo sije ukazania kwamba Yesu alipokuwa duniani alikuwa yani anaishi Mungu, Mungu, Mungu anakula ugali, Mungu analala. Nani kasema? Kwa hiyo alipokuwa duniani alikuwa complete package of human being. Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo ndio maana anasema habari za Yesu Kristo Nazareth kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Alikuwa anahitaji nguvu, alikuwa anahitaji uwezesho katika maisha yake. Mungu akamtia mafuta, akampaka mafuta ili aende huko na huko akihubiri, akitenda kazi njema na kufungua wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo anasema Mungu hamtoi roho kwa kipimo. Na Yesu anasema kwamba aniaminie mimi, kazi nizitendazo atazitenda na hata zaidi ya hizi. Tunaamini Yesu alisema hivyo eh? Kwa hiyo kama Mungu alimwachilia Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu Kristo bila kipimo na akaweza kutenda mambo makubwa sana katika maisha yake ya miaka 33 na nusu hapa duniani. Maana ni kwamba na wewe ukikaa ndani ya Yesu vizuri na ukapokea hii package ya Roho Mtakatifu vizuri, haupokei Roho Mtakatifu kwa kipimo, unapokea katika sijui nisemaje, yani anakupa wote, anakupa yote yote. Tunaelewana eh? Sasa akija ndani yako ana tabia ya kutaka kujidhihirisha katika roho saba, roho saba kamili. Saba ni namba ya utimilifu, ni namba ambayo inamaanisha completeness, fullness of God, the fullness of the package of the Spirit of God in your life. 7. Sema na roho ya Bwana itakuwa juu yake. Sasa tuanze. Anasema roho ya Bwana katika hicho kitabu cha Isaya sura 11, roho ya Bwana itakuwa juu yake. Kazi ya roho ya Bwana ni nini? Anasema na roho ya Mungu ilikuja juu yangu, Mungu akaniambia nenda ukaonane na Ahazi. Roho ya Mungu ikija juu ya maisha yako anakupa ujasiri. Huwa ana tabia ya kuachilia umiliki na ujasiri. Roho ya Mungu akija katika maisha yako akasema roho ya Bwana yu juu yangu. Unaniona mara nyingi nikiwa nahubiri nasema roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Na katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 na 19, Yesu alipokuwa anaanza huduma yake, maandiko yananiambia akaingia katika sinagogi lao, alafu akapewa kusoma mahali, akafungua chuo cha nabii Isaya, akasoma mahali palipoandikwa, roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wa maskini habari njema. Roho ya Bwana i juu yangu, roho ya Bwana i juu yangu. Anaposema kwamba roho ya Bwana i juu yangu, anaachilia umiliki katika mbingu, katika nchi na katika vitu ambavyo viko chini ya nchi. Tunaenda pamoja watumishi wa Yesu. Haleluya. Unaachilia umiliki, unaachilia ujasiri, unaachilia utawala. Is a sense of dominion. Inaachilia kumilikishwa kwa mamlaka ya Mungu ambayo ameweka ndani yako juu ya kila kitu ambacho kiko hapa. Roho ya Bwana, roho ya Bwana. Maandiko yananiambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akawashukia kwa nguvu. Alipokuja wale ambao walikuwa ni wadhaifu, waliokuwa hawawezi kuongea, waliokuwa hawawezi kuhubiri, wakina Petro, wakasimama katikati ya watu 5,000 na zaidi, wakahubiri, alafu watu 3,000 wakaokoka siku ile ile.
Watu ambao walikuwa ni waoga, watu ambao walikuwa hawana ujasiri, waliokuwa wanamkana Yesu mbele ya makutaniko, lakini waliposhukiwa na roho ya Mungu, the boldness, they became bold, wakapata ujasiri, the sense of dominion. Walipokuwa wanapigwa mbele ya makutaniko, wanaambiwa msimhubiri Yesu, msitangaze habari za Yesu. Asema kama mnataka kutuua mtuue tu, tutamhubiri Yesu mpaka kufa. You become bold. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Hiyo ni package ya kwanza ya Roho wa Mungu akija juu yako na ukimtaka, Roho ya Bwana i juu yangu. Sema Roho ya Bwana itakuja juu yake. Haleluya. Haleluya. Ni roho ya utawala. Kuna kipengele cha pili pale katika kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2 ambayo inaitwa roho ya hekima, the spirit of wisdom. The spirit of wisdom. What is wisdom? Hekima ni uwezo wa kuyatumia maarifa ulionayo. Ni uwezo wa kutumia maarifa ulionayo. Paulo alikuwa anawaombea Waefeso, anawaombea Waefeso. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 anasema that the God of our Lord Jesus Christ, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima, Awape ninyi roho ya hekima, that he may give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sasa macho ya mioyo yenu yatiwe, mjue tumaini la wito wenu jinsi ulivyo na ukuu wa uwezo wake na mambo mengine anapoendelea. Sema roho ya hekima itakuwa juu yake. Anakupa uwezo wa kuyatumia maarifa ulionayo. Tukijifunza kuhusu damu ya Yesu semester iliyopita, ukapata maarifa ya damu ya Yesu. Umetumia damu ya Yesu kufanya nini? If you are able to apply the wisdom on the blood of Jesus, that is the spirit of wisdom. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Kolosai sura ya 2 mstari wa 3 asema Yesu Kristo, kwake yeye kuna kisima cha maarifa. Akija ndani yako Yesu Kristo, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima utake sehemu ya Yesu inayoitwa maarifa, inayoitwa hekima. Tuko tunazungumzia roho ya hekima. Anasema hivi, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika ndani yake Yesu Kristo. Hiyo ni Wakolosai sura ya 2 mstari wa 3. Haleluya. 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 Oh, sehemu ya tatu inaitwa roho ya ufahamu. Kwenye kitabu cha Efeso tena anarudi anaombea Waefeso, sema sasa katika Biblia ya Kiswahili inashindwa kutafasiri vizuri. Sema the spirit of wisdom and understanding. The spirit of, rudi kwa kitabu kile cha Efeso. The spirit of wisdom that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of the glory, may give you the spirit of wisdom and understanding. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba utukufu ape ni roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alafu mstari wa 10 anasema macho ya mioyo yenu, that the eyes of your understanding, the eyes of your understanding, ndio ambayo imetafasiriwa, the eyes of your understanding, macho ya mioyo yenu. Huko anasema macho ya mioyo yenu, lakini kwa Biblia ya Kiingereza inasema the eyes of your understanding. Sehemu ya Roho Mtakatifu ambayo inaleta ufahamu. Na ufahamu wako katika Kristo Yesu unaweza ukawa unauombea. Mambo mengi ukitaka kuyafahamu mambo mengi katika ulimwengu wa roho, you get them by revelation. Unapata kwa ufunuo. Usitegemee kwamba kila mtu utafundishwa kila kitu. No. Ndio maana Paulo alikuwa anaombea sema Mungu awajalie macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Alafu ufahamu unapokuja, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, that you may know what is hope of his calling, ili mpate kufahamu tumaini la mwito wake kwenu. Asema ufahamu wako ukifunguliwa na Roho Mtakatifu, kati ya kitu ambacho kitakusaidia ni kutambua Mungu amekuita kufanya nini duniani. Ni kutambua kwamba Mungu anatumainia nini katika maisha yako. Ni kutambua kwamba uko chuoni miaka mitatu, what is the purpose of God? Nini kusudi la Mungu katika miaka hii mitatu? Kwa nini Mungu amenifanya kuwa kiongozi? Kwa nini Mungu amemleta MCHAS hakunipeleka Mwanza? Kwa nini amenileta hapa hakunipeleka Bugando? Kwa nini? The eyes of your understanding ikifunguliwa, unapata kujua tumaini la mwito wa Mungu kwako katika maisha yako. What is the purpose of God in your life? Kwa nini Mungu amenipa kuwa na urafiki na Ebeneza? Kwa nini Mungu amenipa kuwa na urafiki na dada Teresia? Amenipa kuwa urafiki. Why? Your understanding once opened, unatambua makusudi halisi ya Mungu katika maisha yako. Tunaelewana watumishi wa Mungu eh? Kama tunaelewana nipungie mkono.
Jesus. Tuko kitu cha tatu, twende kitu cha nne. Kuna roho ya shauri. Roho ya shauri na uwezo, the spirit of counsel to make wise decision. Uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Unajua watu wengi wanafanya maamuzi afu baadaye wanakuja wanayajutia. Why? Sababu hatuna nafasi ya Roho Mtakatifu ambayo inaitwa roho ya shauri. Unafanya maamuzi leo kama vile akili zimeruka. Dada, unamuamua tu, unamuamua, kesho kesho kutwa unaanza kulia, oh, sikujua, sikujua. Hukujua nini? You made the wrong decision. Tunaenda pamoja tumisha Mungu. Kaka, naona umeona nimeongea dada tu, umeona sasa dada wakome. Kaka Steve. Unamuamua tu, ngoja, huyu mtu huyu. The ability to make wise decision. Utagundua kwamba maamuzi mengi ambayo tunayafanya huwa tunayajutia. Lakini sio makusudio ya Mungu sisi tufanye maamuzi alafu tuyajutie. Maamuzi mengi huwa tunayajutia. Maamuzi mengi ambayo unayafanya kila siku. Na Mungu anatamani akuongoze katika maisha yako ya kila siku. Anatamani uwe unafanya maamuzi sahihi kila siku. Roho wa Mungu akija juu yako, ukamilifu wa 4 kati wa 7 ni kuleta roho ya shauri. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6, wakina Paulo walikuwa wanataka kwenda, sikumbuki kama ni Makedonia, Mungu akawageuza akawaambia, badilisheni njia, msiende hii njia, hamisha, nendeni njia nyingine. Hata tulipokuwa tukitaka kwenda mahali, we, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno kwa Asia. Alafu baadaye Mungu akawabadilishia ruti, wakataka kwenda Makedonia, akawapeleka Troa, katika mji wa Troa. Ona sasa, Roho Mtakatifu anawaambia msihubiri. Wasilihubiri lile neno katika Asia. Angalia, Roho Mtakatifu anakuambia usihubiri. Umeambiwa kuna mkutano sehemu, nenda, mtakuwepo wahubiri wanne, na wewe unatakiwa uhubiri, usihubiri. Unafika pale, Roho Mtakatifu anakuambia usihubiri. Are you able? Will you willing, kwamba will you be able to agree with the Spirit of God? Utakubaliana naye? Utakubali? Sasa utagundua kwamba maamuzi mengi ambayo tunafanya tunaona ni mazuri, ila kwa Mungu yanakuwa mabaya. Tunaenda pamoja eh? Ona kitu hicho, Roho Mtakatifu akawazuia wasihubiri. Wakaanza kukemea, pepo toka. Hii ni roho ambayo inatukataza tusihubiri. Ila Roho wa Mungu amewambia msihubiri. The spirit of counsel, roho ya shauri. Maamuzi ambayo unayafanya kila siku katika maisha yako yanakuletea madhara gani? Lazima ujue kwamba kabla hujafanya maamuzi yote ufikirie matokeo yake. Usienende tu kama mtu asiyekuwa na hekima. Wewe ni mtu ambaye umekombolewa na Kristo Yesu. Mungu amewekeza ndani yako. Anatamani kwamba kesho yako iwe bora zaidi. Ni muhimu kumsikiliza Roho wa Mungu katika maamuzi yote ambayo unataka kuyafanya. Hujaamua kwenda sehemu, muulize Mungu. Mungu, unanipa wepesi wa kwenda. Mungu ananipa wepesi wa kwenda. Yaani kama sio Roho wa Mungu ambaye alikuwa pamoja nami, maamuzi mengi ambayo ningeyafanya mkini ningekuwa nishakufa sasa hizi. Lakini kuna mahali ambapo Mungu alituzuia. Mambo mengine yanaonekana ni mazuri kwa macho. Unaweza ukayatamani kama vile Hawa alivyotamani ile tunda lilionekana zuri kwa macho. Akala, unaona, akaamua kula. The spirit of counsel. Akaamua kufanya ushauri, kufanya maamuzi ya kula. Angalia maamuzi ya mtu mmoja yametuletea madhara mpaka leo. Kufa, tunakufa wote. Sababu mtu mmoja alikosea katika kufanya maamuzi. Mtu mmoja tu. Natamani Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Unajua watu wengine wanadhania kwamba Roho Mtakatifu ni ile kunena kwa lugha tu, baba, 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 utembee watu waanguke kule nini. Kuna package ya Roho Mtakatifu ambayo ni kwa ajili ya kukushauri katika maisha yako ya kila siku. Utembeaje, ujibuje, uende wapi, usiende wapi, uwe na urafiki na nani, usiwe na urafiki na nani. Ni sehemu ya Mungu ambayo Mungu anatamani atembee nayo. Utembee nayo wewe Mkristo ambaye uko hapo unasikia. Haleluya. Twende kitu cha tano ambayo inaitwa roho ya uweza, the spirit of mighty. Roho ya uweza katika kitabu cha Waamuzi. Sasa hapa naomba niende haraka ili tumalize, tuombe kidogo. Orama shende mastoredesh. Roho ya uweza, roho ya shauri na roho ya uweza. Hapo hapo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Roho ya uweza. You know, Biblia inaposema nanyi mtapokea nguvu.
Ile nguvu sijajua kama tumepatia namna ya kutafasiri vizuri. Katika Kigiriki anasema dunamis, yani ni nguvu ambayo iko juu ya nguvu zote. Zipo nguvu nyingi, lakini ipo nguvu ambayo iko juu ya nguvu zote. The Bible says, be ye strong in the Lord and in the power of his might. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sijui kama umewahi kujifikiria huu mstari wa Efeso sura 6 mstari wa 10, katika uweza wa nguvu zake. Kuweni hodari katika Bwana. Tutaongelea kesho hii, nadhani ni topic ya kesho. Kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuna nguvu za Mungu ambazo zimebeba uweza. Tunaelewana? Ambao tumeelewana nipungeni mkono. Nasema kuna nguvu za Mungu ambazo zimebeba uweza. Zimebeba uweza. It gives you power. You feel I have power here. Nina nguvu hapa. Spiritual attack, mashambulizi ya kiroho, hatushindi kwa nguvu zetu wenyewe. Pamoja na kwamba tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili, tunafanya vita katika roho. Haleluya, haleluya. Sasa katika vita za rohoni unachohitaji ni nguvu za Mungu. Unahitaji nguvu ya Mungu. Uhitaji kwamba uwe mtumishi wa Mungu, uhitaji kwamba uwe ni mtu sijui wa nini. No, no, no. You need a spirit of power. Unahitaji a spirit of might. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Waamuzi sura ya 14, Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6 kwamba kuna kipindi ambacho Roho wa Mungu alikuwa anamshukia Samson, anajisikia amepata nguvu ndani yake, anasikia nguvu zimeingia. Anasema hivi, ndipo Samson na baba yake na mama yake wakateremka hadi Timna. Walipofika katika mashamba ya mizabibu huko Timna, mara mwana simba akangurumia. Alafu mstari unaofuatia maandiko yananiambia Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Angalia anavyosema, hakumjilia kwa nguvu kwanza kunena kwa lugha, alimwijia kwa nguvu kumuua simba kwa mikono yake. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Roho wa Mungu amemshukia amuue simba, kwa nguvu za Roho wa Mungu akaua. Na kuna kipindi ambacho Roho wa Mungu alimshukia nani huyu Samson kwenda kupigana na Wafilisti. Mtu mmoja akaua Wafilisti maelfu. Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu, I'm powered, nasikia nguvu hapa. Hey, hallelujah. Now hizi ni physical attack ambazo Roho Mungu katika ulimwengu wa roho alijionyesha katika mwili wa binadamu live. Anapokuja kwako hakwambii sasa nenda kapigane, nenda kapigane, nenda kapigane. No, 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 no. Kuna ataki za kiroho, kuna mashambulizi ya kiroho, kuna vitu vinaitwa mapepo, kuna vitu vinaitwa wachawi, kuna vitu vinaitwa wakuu wa anga, kuna vitu vinaitwa majini, kuna vitu vinaitwa roho chafu zitendazo kazi katikati ya wana wa kuasi. Hizo unashindaje Mkristo? Lazima uchukue package ya Roho Mtakatifu ambayo inaitwa roho ya uweza, roho ya nguvu ndani yangu. Haleluya. Kwa hiyo sitaogopa pepo, sitaogopa uchawi, sitaogopa ushirikina, sitaogopa uganga, sababu nina roho ya Mungu ambayo iko ndani yangu. Wakiongea neno, mimi nitakaa kimya. Utanikuta kwenye chumba cha maombi wakati wa usiku, na mimi nitakuwa naomba. Roho yangu iko Majengo, lakini mwili wangu uko Majengo, lakini roho yangu iko Ghana, roho yangu iko Dar es Salaam, roho yangu iko kule ambapo mapepo yamepandwa. Ninapambana na mimi na tunashinda, sababu nina roho ya uweza ndani yangu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, sijajua kama wote mna uwezo wa kukemea mapepo hapa mpaka pepo litoke. Kuna mapepo mabishi, na najua watu wengi wakutana na pepo bishi wanalikatia tamaa, nasema wewe pepo bwana, amua sasa mwenyewe utakachoamua. Kama ni kukaa endelea kukaa, kama ni kutoka. Hata mimi nimekutana na scenario kama hizo. Sasa hapo unajiuliza Mungu naombaje? Sasa Mungu basi tu azinduke hata apate ufahamu, hata kama pepo bado lipo ndani yake, azinduke tu basi watu waone. Unashangaa mtu amezinduka. Unamuita Glad ni mimi chair, ni mimi, ila tunajua bado kuna kapepo ndani yake. Sasa nasema sasa hapo naenda nafunga siku 6, Jumatatu mpaka Jumamosi, alafu Jumapili nikija utanikoma. Kwa hiyo nafunga wiki nzima kwa ajili ya kukemea pepo hii ambayo ulinibishia. You need power. You need power. Ataki ni nyingi watumishi wa Mungu, tunaelewana eh? You need power. Unahitaji nguvu. I said my time is out. Naomba niruke roho ya maarifa ambayo ni roho ya sita, nizungumze hii sehemu ya saba ambayo inaitwa roho ya kumcha Bwana. Hii nitaiongelea kesho Mungu akinipa neema. Acha kiporo hicho. Roho ya kumcha Bwana. Katika hicho kitabu cha Isaya sura 11 mstari wa 2 anamalizia kwa kusema kwamba na roho ya kumcha Bwana itakuwa juu yake.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hizi nitaziongelea vizuri kesho hizi. Mungu akinipa neema nitaongelea vizuri kesho, ila nimalizie hapa. Leta kitabu cha Zaburi sura ya 130 mstari wa 3 na 4. Roho ya kumcha Mungu, roho ya kumcha Mungu, the spirit of the fear of the Lord. Mtu ambaye ameshukiwa na roho ya kumcha Bwana ana tabia kama chache zifuatazo. Ni mtu mnyenyekevu sana, ni mnyenyekevu sana, ambaye anakumbuka kuomba toba kwa Mungu mara zote. Roho ya kumcha Mungu inapokujilia juu yako, mara nyingi huwa unajiuliza nimekosea wapi. Mara nyingi unakuwa unajiuliza where did I go wrong? Nimekosea wapi? Mara nyingi ni mtu wa kusema kwamba mimi siwezi, ila Mungu naamini ataniwezesha. Ni mtu ambaye anazania kwamba amefanya kosa. Unamkumbuka Musa? Musa wamefanya dhambi wenzake, anaenda Mungu utusamee, utusamee, kama ulikuwa umetupangia ghadhabu basi na mimi unifute tu nisiingie hata mbinguni, tumekutenda dhambi. Unamkumbuka Musa alipokuwa anaomba? Unamkumbuka Daniel katika zile siku shauri za kuomba, anasema Mungu, tumekutenda dhambi nyingi sana, tumekutenda uovu, tumekutenda uasherati, basi Mungu angalie maovu ambayo tunapitia, wakati ambao tunapitia, utuhurumie Bwana Mungu, uturehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Daudi naye alikuwa anasema hivi, akasema Mungu unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako, yafute makosa yangu, nimekutenda uovu mwingi na dhambi yangu inakaa mbele yangu daima. Katika kitabu cha Zaburi Daudi anasema kwamba kama Mungu angekuwa hahesabu makosa, ni nani angeweza kusimama? Ni nani angeweza kustahili? Lakini anasema lakini kwako wewe kuna msamaha ili uogopwe. Ili uogopwe. Na Daudi anataka kutupa vitu viwili hapo. Kwako kuna msamaha ili uogopwe. The spirit of the fear of the Lord, kumwogopa Mungu ni roho halisi ambayo inatakiwa iwe katika maisha yako kijana ambaye unasikia sauti hii siku ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Take madhabahu out. Sema roho ya kumcha Mungu huwa inafanya kazi ya kumfanya mwanadamu amwogope Mungu, amrejee Mungu mara nyingi. Sasa kwako kuna msamaha ili uogopwe. Kwako kuna msamaha ili uogope kwamba Mungu anasamehe watu, sio tu anasamehe kujifurahisha. No, anasamehe watu ili kuendelea kuachilia roho ya uchaji katika maisha ya watu, ili kuendelea kuwafanya endelee kunyenyekea mbele zake. Na Petro ananiambia nyenyekeeni basi chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Alafu utakaponyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, maana yake ni kwamba roho ya Mungu imekujilia juu yako katika nafasi ya uchaji wa Mungu. Utakaponyenyekea zaidi na zaidi na zaidi na kunyenyekea na kunyenyekea, sasa Mungu atakunyanyua juu, atakunyanyua mwenyewe. Hatahitaji mwanadamu kuja kukunyanyua, hatahitaji connection kukupatia kazi katika hospitali. Atasimama mwenyewe na kutengeneza kazi ambayo itatosha kwa ajili yako. Haleluya! Kwa sababu umemcha Bwana, sababu umejifunza kunyenyekea mbele za Bwana. Anasema ili awakweze kwa wakati wake. Sasa roho ya uchaji wa Mungu ikija juu yako, ni roho ambayo inakwambia kwamba mkumbuke Bwana siku za ujana wako kabla sijaja nyakati zilizo ngumu. Ni roho ambayo inakwambia kwamba pamoja na kwamba masomo ni magumu kiasi gani, lakini upate muda wa kukaa na Bwana. Ni roho ambayo inakwambia pamoja na kwamba unapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana hajakuacha, mtumaini yeye naye atafanya. Ni roho ambayo inakwambia mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, katika magumu yote, mkiri yeye naye atakunyoshea mapito yako. Ni roho ambayo inakwambia kwamba pamoja na kwamba you have tough timetable, una ratiba ngumu sana, lakini pata muda wa kumrejea Bwana, pata muda wa kumwomba Bwana, pata muda wa kwenda fellowship, pata muda wa kuomba, pata muda wa kusikiza neno la Bwana, kwa sababu hautaweza bila wewe. Simama kwa miguu yako, mshukuru Mungu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina. Tunakubariki na kukuinua juu sana, sababu umekuwa mwema, umetufundisha japo kiasi kidogo, na tunaamini ni kwa ajili ya mapenzi yako, ni kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya makusudi yako mwenyewe. Tunaomba toba mahali ambapo hatukuongea vile ambavyo imetupasa kuongea, uturehemu Bwana. Zaidi tunakushukuru kwa ajili ya roho ya hekima, roho ya ufunuo ambayo unaiachilia katikati yetu, na unasema nasi, unasema na vijana hawa kwa namna nyingine tena na katika majira mengine tena. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka wa kwanza ambao wako hapa, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne na mwaka wa tano. Asante sababu Roho wako Mtakatifu yuko hapa, na nasikia roho ya uchaji wa Mungu iko hapa ili watu wapate kuweza kurejea kwako. Asante Bwana Yesu sababu uko katikati yetu. Ukiwa umefunika macho yako, nauliza swali, kama kuna mtu ambaye anatamani kurejea kwa Mungu, anatamani aanze upya na Mungu siku ya kwanza ya semina, Roho ya Mungu iko mahali hapa na roho ya uchaji inaachiliwa. Kama kuna mtu mmoja ambaye anasema nataka nitengeneze maisha yangu na Mungu, ninasikia kama uchaji umepungua ndani yangu, Ninasikia kama kuna kitu ambacho kimepungua ndani yangu. Njoo mbele, njoo mbele. Hatuna haja ya kuoneana aibu hapa. Njoo mbele, njoo hapa mbele ambapo nipo. Njoo mbele. Njoo mbele. Ninaita leo tu. Yamkini kuna vitu ambavyo ukavimisi ndani ya hii semina kama hutatengeneza vizuri na Mungu. Kuna mtu ambaye anasema ninaona mahusiano yangu na Mungu bado hayajakaa vizuri. Ninamhitaji Mungu awe ndani yangu. Roho ya uchaji ikae ndani yangu tena. Roho ya kumcha Mungu, roho ya kumwogopa Mungu. Kama yupo mtu mmoja, songa mbele. Usiangalie kwamba nani huyu rafiki yangu twasoma naye ananitazama, huyu ananijua kabisa mimi nimeokoka. Yupo mtu mmoja, njoo. Sema mrejeeni Bwana naye atawasamehe kabisa. Sogea mbele tena hapo hapo mstari wa mbele, sogea mbele tena. Tunarejea kwa Mungu. Sema mrejee Bwana naye atawasamehe kabisa. Naye atawasamehe kabisa. Mandara bosela batura maha. Keri mashanda la basula mante. Baba, tunasema asante kwa ajili ya kundi hili kubwa ambalo linarejea kwako siku ya leo. Na naamini Mungu, hizi siku ambazo zimebakia utawapaka mafuta mengi zaidi. Sikuongoze sala ya toba, jiombee sala ya toba mwenyewe. Sikuongoze leo sala ya toba. Jiombee sala ya toba mwenyewe. Jiombee sala ya toba mwenyewe. Kama hujaja huku mbele, mshukuru Mungu. Ambaye umefika hapa mbele, usikariri kwamba Mungu kunisamehe mpaka niongoze sala ya toba. Jiongoze sala ya toba mwenyewe. Mwambie Mungu, ninaomba roho ya uchaji tena ndani yangu. Mungu, ninasema asante kwa ajili ya watu hawa ambao wanarejea ndani yako. Watu zaidi ya 10 siku ya kwanza wanarejea kwako. Na Roho Mungu ukijifunua katikati ya maisha ya watu. Alo, kuna mtu mmoja ambaye amebaki bado. Njoo mbele, usiogope. Usizanie nimekuja kutania hapa, nimekuja kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu hapa. Kama kuna mtu mwingine, njoo mbele tu. Njoo mbele, usiogope. Omba toba mbele za Mungu. Mungu, ninatengeneza na wewe. Ninaanza na wewe. Unanisamehe ili kuachilia roho ya uchaji ndani yangu. Na nakuhakikishia kwamba baada ya semina hii hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida, utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Hautakuwa mtu wa kawaida. Wewe ambaye hujaja, endelea kumshukuru Mungu kwa dakika zingine chache. Endelea kumshukuru Mungu. Tuambie Mungu asante kwa jinsi ambavyo unasema nami. Mwambie Mungu asante kwa jinsi ambavyo umesema nami siku ya leo. Mane mama.